Naam, mtazamaji bwana, leo tumekutana na rafiki. Kwa bahati nzuri ni kwamba tumeelekezwa, tumekutana hapa na rafiki wa binti ambaye amefanya yale mambo mazito ya kumloga binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatembea na mume wake. Sasa mtu ambaye amepeleka habari na full detail utapata leo, kwa sababu rafiki wa binti yule muhusika tumekutana naye hapa, atatuelezea jinsi situation ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Nadhani leo utapata majibu kwa namna moja au nyingine, na pia vile vile tutamconvince basi tuweze kwenda mpaka nyumbani kwa muhusika mwenyewe, yani binti mwenyewe ambaye amechukuliwa mume na kwenda kumroga mtu ambaye amemchukulia mume. Tutaenda naye leo, shosti yake hapa atatupeleka mpaka nyumbani kwa muhusika. Bwana, mambo vipi?
Safi tu, vipi wewe?
Safi kabisa. Habari za saizi, mishe zinaenda?
Ah, nzuri tu, mishe ziko poa.
Unaitwa dada nani kwanza ili watu wakufahamu?
Mimi naitwa Salha.
Sasa Salha bwana, story ambayo imesambaa sana mitandaoni ni kwamba kuna wewe bwana umemshauri rafiki yako kutokana na kuna vitu vilikuwa vinaendelea kati ya mume wake na bidada mwingine, wewe ukapeleka habari. Hebu tupe story ilikuwaje kwanza?
Ni kweli yule dada anaishi katika mtaa wetu hapa. Na tabia zake ni kweli tabia za kuchukua wanaume wa watu. Na namwangaliaga tu, yani mtaa mzima tushamchoka kwa tabia yake hiyo ya kubeba wanaume za watu. Na mimi hapa nilikuwa namvizia siku hajaingie kwangu kwa mume wangu mimi, na bahati nzuri hajaingia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndo kaingia kwa mume wa shoga yangu, na mimi ndo niliyomuona. Sikuweza kuyafumbia macho, ikabidi niende hadi kwa shoga yangu nikamwambie. Shoga yangu nilipomwambia akaniomba ushauri, aliponiomba ushauri ikabidi mimi nimchukue moja kwa moja nimpeleke kwa mtaalamu. Kuna sehemu fulani huko kuna mtaalamu wangu. Ikabidi nimpeleke. Ndio hivyo alivyofanywa, na tutaona sasa itakuwaje. Yes, amezoea kuiba wanaume za watu. Tutaona sasa ndio aendelee kuiba.
Na nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba uliona kwamba binti anadharau labda tabia zake kwanza hapa mtaani zilikuwaje mpaka ukaona kwamba amekuwa kero akijichanganya mumfanyie mambo kama haya?
Ah, yule dada anajisikia sana. Anaweza akawapita, anaweza akakuta kama hapo mmekaa hapo anawapita vu, hata hawasalimii. Na ukimsemesha hata kama unamuuliza kitu atakuangalia akujibu anaondoka. Kwa hiyo watu wote hapa tumeshamchoka, yani tumemchoka na hamna mtu anayeongea naye vizuri. Labda huko anapoenda ndo anaongeaga na watu vizuri, lakini hapa hamna, kila mtu ameshamchoka hapa. Ndio.
Huku amehamia tu, amekaa huku kwa muda gani mpaka sasa hivi labda?
Ah, hapa hana hata siku nyingi sana. Ana kama miezi 5 tu. Lakini kila mtu kaishamchoka kwa mambo yake.
Umesema kwamba ulikuwa unamuona kwamba umemuona akiwa na mume wa rafiki yako, ilikuwaje kuwaje, yani walikuwa wapi mpaka ukamwona kwamba mume wa rafiki yako amesimama na huyu bidada?
Huyu bidada sijawakuta hata wamesimama. Mimi unajua mimi ni mtu wa maji maji.
Maji ndo nini?
Kwani hujaelewa? Mimi kidogo natumia kinywaji. Haya siku mimi nimeenda sehemu na nimekaa napiga vitu vyangu na marafiki yangu namuona, ile wenyewe walikuwa hawajaniona. Mimi ndo nilikuwa nimefika mapema, wenyewe naona wanaingia, wanapita. Na pale pale walipopita hiyo baa kuna guest hapo. Nikaona he, moja kwa moja hao mpaka guest Nikashangaa nikasema huyu na huyu vipi? Nikaangalia, ai, nilipomaliza pale pale na mimi nikamaliza kinywaji changu huyo, nikaondoka moja kwa moja mpaka kwa shoga yangu. Nikaenda kumwambia.
Kwa hiyo walikuwa guest muda huo. Shoga yako alilipokeaje hili swala?
Ah, alilipokea, yani alishtuka sana. Alishtuka sana nilipomwambia swala hili. Na akaniambia twende nipeleke pale, nikasema siwezi nikakupeleka kwa sababu wewe utakuwa ni uuaji, sijui ninaweza nikakupeleka pale, sijui wewe utaenda kufanya kitu gani. Ikabidi tu mimi ndio nimpe ushauri huo niliompa wa kwenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu huyu sasa mlimwambia kwamba afanye kipi kwa huyu binti? Mlimwambia kwamba amfanyie hiki alichofanyiwa au ni mtaalamu mwenyewe amefanya hivi? Au je, mlienda kwa matakwa yepi afanyiwe?
Sisi ndio tulimwambia mtaalamu ndo afanye hivyo. Tukaenda tukamwambia ambadilishe maumbile yake yawe ya kiume. Na ndio ilivyotokea na ndio alivyo yani.
Yaani adhabu zote hizo kwa nini mmemchagulia adhabu hiyo nzito namna hiyo?
Tuliona yani tumfanyie hivyo ili iwe fundisho. Na yeye pia ndo akome kuchukua wanaume za watu, kwa sababu yupo vile najua hataenda kwa mwanaume yoyote akamkubalia. Sasa hivi anahangaika kujiuguza.
Je, vipi kuhusiana na mahusiano ya huyo binti baada ya kufanyiwa hivyo na Mume wa rafiki yako vipi unavyohisi anaendelea au umewaona yakiwa yanaendelea au yamebadilika kiasi gani?
Kwa sasa hivi sijawaona. Ila sidhani kama ataweza hata kumkubali kwa jinsi alivyo sasa hivi.
Sasa hivi leo kwatu.
Sasa hivi yani tumeridhika kabisa, yani burudani, tunakunywa maji yanashuka. Kwa sababu yani yule ametuhangaisha sana hapa mtaani, yani ametuhangaisha na kila mtu, yani amefurahi, hamna hata aliyemhurumia.
Kwa hapa wanajamii wote wamefurahia ili swala, wamewaunga mkono.
Sana sana.
Sasa hapa tulikuwa tuna shida bwana, tunataka tuende kwa rafiki yako ambaye yeye ndo mlengwa mwenyewe yani. Huyo rafiki yako tunataka utupeleke kama inawezekana.
Nawapeleka tu, hamna shida.
Kaa huko huku au labda ni mbali kutoka hapa.
Mtaa huu lakini kwa mbele.
Si kama inawezekana tuende tu.
Twende, hamna shida.
Kwa hiyo rafiki yako yeye na mumewe mahusiano yao yanaendeleaje sasa hivi?
Wenyewe hapo kama kawaida tu baada ya ile tukio.
Niambia kwanza, je, mahusiano ya rafiki yako na huyu mumewe baada ya kumwambia kwamba umemwona akiwa anaingia guest na yule binti, mahusiano yao sasa hivi yanaendeleaje?
Rafiki yangu kwa kweli bado ana kinyongo. Ila mumewe sijajua yeye, ila rafiki yangu bado amekasirika na ndo najaribu kumsisi na hivi tulivyofanya ndo hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya binti kufanyiwa alichofanyiwa, mume wake kuna kipi amesema sasa?
Marafiki yangu hajajua kama sisi ndo tumefanya kitu hicho.
Hajajua.
Na wala hajatuambia kitu chochote, yeye kanyamaza kimya, si anajua si hatujui.
Sasa tumefika au bado?
Tumekaribia kufika.
Kwa hiyo imekuwa mbilinge kweli kweli.
Tena bahati nzuri na mwenyewe huyu hapa.
Kumbe ndo hapa. Ndo huyo hapa tumemkuta.
Ndio huyu.
Haya bwana. Naam mtazamaji, kama unavyoona tumeshafika hapa, ndo kwa mwenyewe binti mwenyewe ambaye muhusika ndo huyo hapa. Tunataka sasa tuzungumze naye atuambie jinsi hali ilivyokuwa mpaka hapa tulipofika, zahma hii imekuwaje. Naam, dada, kwanza kabisa habari za sasa?
Safi, sijui za kwako.
Safi tu bwana, tumepata habari ya kisa ambacho kimemkuta moja kati ya mabinti mtaani kwenu, tukaambiwa kwamba wewe ndio muhusika. Kwanza kabisa unamzungumziaje binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatembea na mumeo kwa mujibu wa rafiki yako alivyokuja kukuambia?
Yaani kiufupi yule dada mimi nilikuwa nasikia tu ndogo ndogo. Mara hivi watu wanakuja wanaongea, si unajua binadamu kila mtu anaongea lake. Sijakaa sana ya Mungu mengi, rafiki yangu akaja akaniambia kaona wanatoka nani humo guest sijui humo. Washamaliza mambo yao ndo wanaondoka.
Kwa rafiki yako ndo amekuletea hizi habari.
Ndo ameniletea hizo habari. Na najuaga yenyewe tukipelekeana habari sio za uongo. Nakuwaga za ukweli kabisa.
Kwa sasa hii habari wewe uliiamini vipi? Yaani uliamini kwamba kweli mumeo anaweza akawa anatoka na binti huyu mgeni hapa mtaani kwenu?
Ndio, kwa sababu nishaanza kusikia kabla mwenyewe. Yaani sio kwamba wote, yani nilikuwa nasikia. Kwa hiyo wengine ambao kwa nawasikia nikawasiamini sana. Ile udugu wangu alipokuja kuniambia na mimi ndo ikaniingia akilini. Ndo hivyo alivyoniambia ndo tukaja akanipa ushauri. Alivyonipa ushauri mimi nikataka tumfuate. Akaniambia usimfuate, mimi na jambo langu. Jambo gani? Twende tu kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu kukufanya nini? Nikamwambia kama kumzuru mume wangu sitaki. Labda huyo msichana. Mimi nasemea huyo msichana kwa sababu kidogo atakuwa na adabu, akiona waume za watu atafanya nini? Atawaogopa. Kwa hiyo ndo tukaenda. Kwenda ndo kama hivyo hali yake unavyoiona.